Kaunti ya Nakuru ni kuwa familia moja kutoka mtaa wa Kaloleni, kaunti ya Nakuru, wameamkia msiba baada ya kumpata binti yao amejitia kitanzi. Mwanafunzi huyo kutoka shule ya upili ya Langalanga alijitia kitanzi kwa madai kuwa alishurutishwa kunyoa nywele. Huku haya yakiendelea, mwanafunzi mwingine amepatikana akiwa ameaga katika shule ya upili ya wasichana ya Al Maktoum kwenye bomba la maji taka.
Mtaa wa Kaloleni, kaunti ya Nakuru. Hapa ndipo mwanafunzi huyo anadaiwa kujitia kitanzi kwa madai kuwa alishurutishwa kunyoa. Kwenye chumba hiki cha nyanyake, hapa ndipo anadaiwa kujitia kitanzi. Kulingana na barua hii ya mwalimu mkuu Rufina Nkonge, alitumwa nyumbani ili kujadili swala hilo la kunyolewa.
Alikuwa msichana mrembo na ni msichana mwenye anajipenda. So alifeel kama ako somehow bullied kwa sababu hakukuwa anataka kunyoa nywele. Lakini as a parent nilimwambia nywele tu utanyoa alafu itamea kwa sababu nywele ni kitu ya kumea. Kwangu sikuwa naichukua serious, juu hata walimu walikuwa wanawasema ati si mnaona hata mheshimiwa wetu president wetu Ruto bibi yake amenyoa nywele na ni mkubwa. So tukawaambia hata nyinyi mkinyoa nywele si ati ni the end of life. Kama nywele ndio inawasumbua si mnyoe tu na msome. So there were many girls na tulikuwa tunawaongelesha, lakini Shamamsi hakutaka kunyoa nywele na hakusema anything.
Lakini ningeomba hasa kwa walimu, kwa watoto na wanayesoma kwa wakati huu, generation hii ya sasa si kama ile yetu ya zamani. Na kupitia kwa huu mtoto wa dada yangu Shamamsi Wanjiru, ningeomba iwe funzo kwa hata kwa walimu wanapofukuza watoto nyumbani.
Rhoda Muringo, LookUpTV.